Kocha wa Harambee Stars Zedekiah Otieno alikuwa anatarajiwa wachezaji 24 kambini kufikia sasa, lakini wachezaji 14 pekee waliofika kambini kwa mazoezi. Wachezaji 9, 5 wa Gor Mahia na 4 wa Sofapaka bado wanashikiliwa na vilabu vyao kuwa wanatarajiwa kushiriki fainali ya kombe la FKL kati ya timu hizo mbili hapo kesho. Swala hili limemghadhabisha kocha Zico kwani huenda katatizika tena kutokana na mechi za ligi weekend hii na katikati mwa wiki ijayo.
Ndoto ya kila mchezaji ama kila coach ni kucheza kwa World Cup ama coach kwa World Cup, ndio the biggest soccer show kwa world, na the moment tunachukua league ichukue preference over World Cup, then kusema haki hatujui ni nini tunayofanya kwa mpira.
Haya yanajiri wakati Stars inakabiliwa na kibarua cha kuilaza Ushelisheli katika mechi ya mkondo wa kwanza ya kufuzu kwa dimba la dunia mwaka 2014. Kocha Zico anadokeza kwamba anatumia mtandao kuwachunguza wapinzani wake ili kubaini njia za kupambana nao.
I've tried and dig into their camp and try to look at their strengths and their weaknesses. So I think we know some 60% of the team.
Wachezaji wa kigeni James Situma na Dennis Odhiambo pia wameungana na wengine kambini, huku kocha akitumai kuongeza Dennis Oliech, McDonald Mariga, Victor Mugubi na Arnold Origi katika orodha hiyo.
Going by the way we've been playing in the last 3 away matches, I think I'm very confident that we can, if we plan well, we can come with a positive result in Seychelles.
Kutokana na kutokuwepo kwa muda wa kutosha, Stars haitashiriki mechi za kirafiki na badala yake itacheza mechi za mazoezi dhidi ya vilabu vya humu nchini, mojawapo ikiwa hapo kesho kati ya Kariobangi Sharks. Licha ya kukosa wachezaji wa kutosha kambini, Harambee Stars imezidi kujifua huku ikiwa na matumaini makuu ya kunyakua ushindi nchini Ushelisheli. Joel Omoto, KTN katika uga wa Kasarani, Nairobi.